Nao huu wa mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresima.
You must come back due to great public demand. God bless you.
Watu wa Mungu, nina neno kwa ajili yako siku ya leo, na Mungu wa mbinguni yu pamoja nasi wakati huu.
Karibu sana.
Hebu naomba sikiliza ujumbe huu, utakusaidia katika tatizo lako. Katika tatizo lako, ndani ya hilo tatizo kuna ukombozi ndani yake, kuna majibu. Nami nitakwenda kusoma neno la Mungu katika Biblia, Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakiambiana, kungali giza bado, wakaziacha hema zote, farasi zao na wapanda farasi zao, kimo cha vile vitu kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kuziponya nafsi zao lile jeshi la Washami. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavichukua, wakarudi na kuvificha. Wakaingia katika hema ya pili ili vile vitu, wakavichukua vitu, wakaenda wakavificha. Basi hili ndio neno la Mungu ambalo nataka nizungumze na wewe kupitia watu hao wenye